Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika video yetu ya leo ningependa kuwafunza jinsi ya kupika wali wa Kisomali ambao unaitwa kabsa. Makinika nami hadi tamati. Utaanza kuweka sufuria yako na utaweka mafuta ya kutosha kama kikombe robo, wache yapate moto. Alafu utaweka kitunguu chako cha maji, nimetumia kitunguu maji kikubwa. Utakikaanga mpaka kiwe laini ama kikishaanza kubadilika rangi. Alafu utaweka mchele. Mchele nimetumia vikombe 2, nimeukosha vizuri. Alafu utaweka jani la bay leaf, ikiwa hauna sio lazima. Jani hili linasaidia kuleta harufu nzuri katika wali wako. Alafu utafuatilia na kuweka kitunguu saumu kijiko kimoja chakula, curry powder kijiko kimoja cha chai, pamoja na chumvi kiasi chako, na utachanganya vizuri. Kisha utaweka manjano kijiko nusu cha chai, changanya vizuri na utafuatilia na kuweka maji vikombe 3 kwa sababu nimeweka mchele vikombe 2. Koroga vizuri alafu ufunike, uache wali wako upikike mpaka ukauke ama uive kabisa na kukauka. Wali wako ukishaanza kukauka, mwisho kabisa tutaweka rangi yetu ya machungwa. Wenyewe wa Somali wanapenda kuweka safran ili wali upate kuwa rangi ya machungwa, lakini sikuwa na safran ndio maana nimetumia rangi ya machungwa, nimechanganya na maji. Utaweka kiasi na utafunika tena wali wako upate kukauka kabisa, yani ukauke kabisa. Na ukishakauka kama hivi, wali wetu uko tayari. Kama unavyoona umeiva vizuri na umetoka moja moja na uko ile rangi ya machungwa ambayo tulikuwa tunaitaka. Utachanganya vizuri na uweke ama uandae wali wako katika hotpot yako. Na sasa ni wakati wa kuandaa wali wetu. Jamani, wali huu ulikuwa mtamu, na wenyewe wa Somali wanapenda kuandaa wali huu wa kabsa kwa maini ya kukaanga ama kwa nyama kukaanga, lakini wenyewe majority wanapenda kula kwa maini na ndizi of course. Andaa wali wako, na ikiwa mtajaribu hii recipe please jamanini, njooni katika comment section ili mpate kunijulisha, na watakaotaka recipe ya maini nitawekea link hapo chini ili mpate kuangalia recipe ya maini. Na I hope mmeipenda hii recipe. Ikiwa mmeipenda, msisahau ku like, mkilike video zangu inakuuza ukuaji wa channel yangu, na msisahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia, na kwaherini, bye bye.